Hared,
Hii bwana Gidi.
Habari ya asubuhi.
Ya, niko salama mtu wangu.
Nimepata SMS yako nasema ndoa yako imeharibika.
Mazee jo imeharibika.
Imeharibika kivipi ndugu yangu Hared?
Okay, sasa ilikuwa 2018 Januari hapo hivyo. Tukakosana na mama watoto. Akaenda kwao. Sasa vile alienda kwao. Sasa mimi nilikuwa na mpango wa kwenda huko kwao, kumbe asaenda Mbita. Sasa kuipiga tu hesabu, kwa Mbita ameenda kuifanya nini huko? Kumbe alienda kwa dadake mkubwa. Sasa nikumchapia dadake mkubwa, wakati huo alikuwa na mimba ya mwezi 3 4 hivi. Dadake kaniambia sasa hii mke wake sasa hii ako na kazi yake. Anaifanya kazi yake. Sasa ukitaka kumuona yeye kuja tu basi ongee naye kama mnaweza sikizana alafu mrudiane. Sasa mimi kwenda huko, akaniambia sasa hii hataki mambo ya bwana. Ako na watoto wangu wawili. Wakifika 18 years ataniletea watoto. Sasa sijui nifanye nini.
Si ungoje wafike 18 years.
Brother Jo, sasa wafike 18 years na mimi sina mke, sasa nitajisaidiaje?
Si amekuambia hivyo ndugu yangu bana.
Okay, sasa aliniambia hivyo lakini sasa mimi bado nampenda.
Sasa kama ashakwambia hataki mambo ya bwana na watoto pia amekwambia ungoje ufike 18 years. Si unajua hapo sasa inakuwa ni kesi ngumu sana.
Sasa lakini hiyo ndio maana nimetuma message hapo hivyo nisaidieni. Juu mimi nimejaribu kila kitu sasa nikashindikana.
Kwa hivyo na alikueleza ni kwa nini hataki mambo ya bwana tena?
Ananiambia tu hataki mambo ya bwana na ananyamaza tu hivyo hivyo, ni mtu wa kunyamaza tu.
Na wakati mlikosana, mlikosania nini?
Makosa ni ya simu ya wanaume.
Simu ya wanaume. Nani alikuwa na simu ya wanaume? Yeye.
Yeye.
Alikuwa anapokea simu kutoka kwa wanaume. O, na hizo simu zilikuwa wanaume aina gani? Yaani wapenzi wake ama marafiki ama kina nani hao?
Gidi, wale ni wapenzi yake tu, mimi naweza sema tu hivyo.
Wapenzi wake ulimfumania ama ulikuwa na shuku ama ilikuwaje?
Okay, sasa Gidi kan saa 7 ya usiku na jamaa anampigia mke wake simu. Sasa hiyo ndio rafiki yake ama ni nani huyo? Si usiku watu wanalala.
Alikuwa anapokea simu saa 7 usiku. Okay, kwa hivyo uliweza kudhibitisha kwamba hawa ni wapenzi wake.
Ni wapenzi wake.
Na mlijaribu kuongea?
Tumeongea na yeye. Lakini siku hizi ameniweka kwa blacklist, sijui kwa nini.
Nauliza, wakati uligundua kwamba hao ni wapenzi wake, ulijaribu kumweka chini muongee ili awachane nao wapenzi ama ilikuwaje?
Tukakaa chini tukaongea. Baada ya siku 3 siku 4 hivi tena anawapigia tu simu. Sasa mimi nilishindwa, sasa hii ni maisha gani? Lakini mimi bado nampenda.
Alafu akakuacha akaenda zake na akakwambia hataki mambo ya wanaume, na wewe bado unamfuata.
Mimi bado namfuata.
Bado namtaka.
Kabisa.
Kwa lazima.
Si kwa lazima, kwa heshima ya Mwenyezi Mungu.
Herad, Herad, Herad. Una miaka mingapi?
Mimi niko na 32.
32. Na mke wako?
25.
25. Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Tumekaa kwa ndoa kwa miaka 3. 2015 to 2018 January.
Miaka 3. Mna watoto, umesema mna watoto wawili eh?
Niko na watoto wawili.
Haya, shikilia hapo kidogo nimtafute tuone anasemaje na tuone kama mtapatana eh?
Poa.
Umesema anaitwa Queen eh?
Queen.
Haya, shikilia kidogo tu hapo.
Poa.
Haya, acha tupigie Queen tusikie anasemaje na tuone kama watapatana. Halo Queen. Habari ya asubuhi.
Salama.
Najua unashangaa nani anakupigia simu, si ndio? Ama tayari unajua mimi naitwa Gidi. Na nakupigia simu kutoka Radio Jambo. Na jamaa ametutumia SMS hapa. Akituambia mlikosana 2018 na akakuja mkaongea, ukamwambia wewe hutaki mambo yake, hutaki mambo ya wanaume tena. Lakini yeye anasema eti bado anakupenda Na ni kama labda hakuridhika na hilo jibu ambalo ulimpatia.
Huyo jamaa ameshanifanyia mambo mingi, hata sitaki stori zake.
Alikuwa
Huyo nimeshajaribu na yeye lakini sioni kama yeye anataka tuishi. Juu hata wakati mimi si unajua nilitoka huko last year. Nikakuja kwa boma, nikakuja town, nikapanga boma nini nyumba yangu nikaishi. Tukaongea na yeye akarudi. Tukakaa karibu mwezi 2. Akaanza tu hizo maneno zake. Akakuja kwa plot akanitusi. Sasa nimesema tu akae atafute msichana mwingine aishi naye. Juu mimi nimeshajaribu na yeye. Hata hiyo si mara ya kwanza. Hata tumekaa na yeye hata Nairobi. Maneno zenye amenifanyia, sitaki story zake. Hata saa hii nime blacklist namba zake juu amenifanyia maneno hata mama yao wanajua. Sitaki story za huyo.
Matusi na madharau na mambo mengine pale.
Ya, mtu anakuja kwa plot anakutusi, hata kuna chenye umemfanyia. Anakuja saa 2 usiku akitoka kwao. Anakuja ananitusi, sijui nimemroga na mamangu, ananitusi mimi ni malaya kama mamangu, sijui nini nini. Na hizo malaya zenye amesema sijui, hakuna mwana simu yenye anasema ati na nini kwa nini. Mi sitaki stories zake.
We Hared.
Yes, Gidi.
Kumbe ulikuwa umebeba tu encyclopedia ya matusi.
Ah, si hivyo Gidi. Gidi iko hivi.
Si mke wako amesema. Yaani wewe unaingia tu na umeanza tu matusi, matusi.
Okay, sa Gidi. Sijakataa. Makosa mimi nimefanya mingi sana, hata siwezi hata kuongea hapo hivyo.
Na Huku tuambia hayo makosa yote.
Nimefanya makosa.
Wewe ulituambia tu mke wako ndiye alikuwa anapokea simu za wanaume. Hivyo ndio ulituambia. Huku tuambia ya mambo yote ambayo mke wako anafichua sasa hivi.
Unasikia Gidi? Huyo jamaa kuna wakati aliniambia nilitoka kwetu kama mimi nitarudi kwetu kama mimi ni kiwete. Hata Kuna wakati aliniambia ataniua.
Alikwambia hivyo?
Na tena naishi na yeye na kisu ameweka juu ya kitanda.
Kichwa?
Kisu.
Oh, kisu.
Kisu ameweka juu ya kitanda. Na ananiambia ataniua.
Kisu ameweka juu ya Yaani mnalala kwa kitanda na kisu kwa hapo juu.
Na kisu, hiyo kisu alinunua huko Nairobi, tunaishi na hiyo kisu juu ya kitanda, akarudi nayo hapo kwao, na tena ananiambia nitatoka kwetu kwao kama mimi ni kiwete. Sitaki story zake.
Hiyo kisu unasema hiyo ni yangu ya starehe tu Gidi.
Ai! Hey.
Eh? Hiyo ni yangu ya raha tu, na yeka tu kwa kitanda. Hiyo ni yangu ya kukula paipai nini na nini, na yeka tu hapo hivyo.
Umeweka kisu juu ya kitanda, unasema ni ya, ati hii ni ya starehe tu ya kukula paipai. Herad, Hared.
Yes. Hared.
Hared.
Yes.
Wacha mchezo.